Tutazimika kama umeme, tutazimika kama umeme, mpaka mtu anaanza kushangaa, yule mbona tulikuwa tunafahamu ameokoka sana, ameanzaje? Wote watashangaa kama umeme, tutazimika. Sababu ya kuto kuzilipa gharama, kuto kuzilipa gharama. Jitihada zetu katika mengi tutakayokuwa tukifanya, sio tukisema, ndizo ambazo zitatuwezesha kulipia gharama. Kazi, yani kazi, wingi wa kazi, wingi wa shughuli tutakazokuwa tukizifanya, iwe katika imani, iwe katika maisha ya kawaida, ndizo zitakazofanya tusiwe na wakati mgumu wa kuishi, tusiwe na injili ngumu. Injili zinakuwa ngumu kwa sababu hatuna tuliyofanya. Lakini hata Mtume Paulo anatuambia kwamba, hebu tusome Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Nasoma. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Msipokee neema ya Mungu bure. Ametupa, tunayo. Lakini pamoja na kuwa nayo, tusikae nayo bure. Tusifurahie kwamba ni kumekucha, leo ni siku nyingine, Mungu ametupa neema ya kuishi. Tusifurahie tu hivyo. Tusifurahie tu kwamba ni kwa neema ya Mungu tumepata wokovu. Tusifurahie, tulipe gharama, kwa kuwa Mungu atatuhudumia sawa na gharama tutakazokuwa tumetoa, sio sawa na imani tulionayo, sio sawa na imani tulionayo, sawa na gharama tutakazokuwa tumezitoa kwake. Kuamini ni jambo moja, lakini kuamini huku kutakuwa na maana baada ya kulipia gharama hiyo. Paulo anatuambia, anatusihi. Anatusihi. Unajua kusihi ni tofauti na kuwaambia kwamba ninawaambia msipokee neema ya Mungu. Ninawasihi msipo, yani kwa namna hata ya kukubembeleza, ninakushawishi usipokee neema ya Mungu bure. Kwa nini? Kwa sababu ameshajua kuna mwisho. Kwa wakati huu ambao naye ilipie, itolee gharama, usipokee bure. Kwa sababu Mungu atalipa kila mtu sawa na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini je, Paulo mwenyewe katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Yaani hivi nilivyookoka ni neema ya Mungu. Hivi ninavyotembea ni neema, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Ni neema ya Mungu imenifanya kuwa hivi. Lakini anaendelea kusema, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Na ndio maana nikasema kwamba sisi tunajikutanga ni watu wenye shauku kwa baadhi ya watu. Yaani kuna mtu ukimwona unamtamani kwamba ningekuwa kama yule, lakini hutazami kwamba hata amekuwa hivyo alivyo, katoa gharama kiasi gani. Tunapotamani kuwa kama mtu fulani, basi tutamani kuzilipa na gharama alizolipa. Tutamani kupita alimopita. Hiyo itakuwa na maana sana. Itakuwa na maana sana kuliko kutaka tu kuwa kama yeye. Tukifikiri kumwiga mtu ili tuwe kama yeye, tufikiri kuziiga na gharama alizolipa, sio tu kuiga vile alivyo au mahali alipo. Utalipwa, utahudumiwa sawa na gharama ulizotoa. Yaani hivyo ulivyo, mimi nilivyo, Ni sawa na gharama ulizotoa, ni sawa na gharama nilizotoa. Kwa hiyo kujikuta kuna hatua unataka kwenda, kuna mahali unataka kufika, ni lazima uzilipie gharama hizo. Kwamba Yesu yeye alipojua kwamba kuna mahali anataka kufika, kuna hatua anataka kuiendea, alikuwa tayari kulipa gharama zote. Na ndipo unaona anapewa heshima kubwa kulingana na gharama alizozilipa. Heshima yake inafanana na gharama alizozitoa. Neema ni bure, lakini tusipokee bure. Tusipokee bure. Ni lazima tuwe na utayari wa kuzilipia ili tuwe vile ambavyo tunataka kuwa. Na kuzilipia hizo gharama, utakuwa na nguvu sawasawa na ramani unayoiona mbele, sawasawa na picha unayoiona mbele yako. Kama hakuna picha inayoonekana, hakutakuwa na sababu ya wewe kulipia gharama. Mpendwa, una ramani ya nyumba, una hela, huna uwanja, unataka kujenga, utajenga wapi?